Kuna message nimeona comment kwenye page yangu ya mwanaume ambayo alikuwa anawatahadharisha wanaume wenzake kwamba kama mke wako amemfollow dada, basi jiandae ndoa yako kuvunjika. Nataka niiweke vizuri kwenye hii video. Unaona hakuiweka sawa. Yeye alisema tu general kwamba kama mke wako, yani mwanaume yote ambaye yuko kwenye peji yangu, anawaambia kwamba kama mwanaume anayenifuatilia mke wake ananifollow mimi, basi ajiandae ndoa yake kuvunjika. Hapana, hapo umeweka kwa ujumla, sio kila mwanamke anayenifuatilia mwenye kujitambua atavunja ndoa yake. Ila kweli nataka niwape tahadhari wanaume, kama ulikuwa unataka kuwatahadharisha wanaume wenzio ambao kweli ndoa zao zinaweza zikavunjika, ni wale wanaume ambao sawa, na wewe ulipata hiyo hofu ukiwepo na wewe. Maana yake ni kwamba awareness ninazozitoa kwa vyovyote vile zinakugusa. Sasa sio kwa wanaume wote ya, ni kwa wale wanaume ambao wanapaswa kujiandaa ndoa zao kuvunjika. Ni wanaume ambao wanawanyanyasa wanawake wake zao, wanawakatili, wanawanyonya, wanawakandamiza. Yaani kwa maana nyingine, mahusiano yao ya ndoa kwa mwanamke amekuwa muhanga, yani hana furaha kwenye hiyo ndoa, amejikuta ni mtumwa kwenye hiyo ndoa, analazimishwa kufanya vitu ambavyo binafsi yake yeye asingependa, hajisikii kufanya hivyo, lakini mwanaume anadhani kwamba kuwa mwanamke kuna vitu ambavyo anapaswa kuvifanya kwa ajili ya mwanamke, yani kumtumikia mwanaume. Lakini mbaya zaidi, mwanaume anamkataza mke wake, yani anambana kwenye engo zote, asifanye kazi, asifanye biashara, asistawi kiuchumi, huyo mwanaume. Na hata yule mwanamke ambaye ameweza kujikwamua, amekukuruka, amejikwamua, ana vielaela, lakini bado mwanaume anamharas, bado mwanaume hampi pumzi, bado anamkandamiza. Yani ndio wale wanaosemaga nyie si majeuri tu mkishapataga hela. Yani hata sasa hana furaha tena, yani licha ya kwamba ni mwanamke ambaye ameweza kujikomboa, lakini hana furaha. Sio yule mwanaume ambaye anamsapoti mke wake yani ili katika ukuaji wake wa kiuchumi anafurahia. Kuna wanaume wanafurahia maendeleo ya wake zao, kama mume wangu mimi. I'm so proud. Yani mimi ni mwanamke mwenye bahati duniani. Mume wangu anafurahia maendeleo yangu, mume wangu anataka kuona nafanikiwa. Mume wangu ni mtu ambaye hataki, yani sio mwanaume yule anataka kunilazimisha au yani kwamba kuna vitu fulani lazima unifanyie, lazima unifulie, lazima unipikie, lazima Mume wangu anataka muda wetu tuenjoy, tufurahi, you know? Yaani vitu vingine vifanywe, vitu ambavyo vinaweza kufanywa na watu vinafanywa na watu. He's just perfect man. Na nampenda sana mume wangu. I wish. Yani I really wish wanawake wangekuwa wanaelewa aina ya hawa wanaume ambao ni progressive. Sio hao ambao yani wamekuzwa na mifumo dume, yani wameona wa mama zao, wameona mama zao wanawafanyia hivyo baba zao, kwa hiyo wanataka wake zao wawe hivyo. Wanasahau kwamba nyakati hizo ambazo baba zao na mama zao waliishi hivyo, kulikuwa hata hakuna simu za macho matatu. Wao mbona wana macho matatu? Nilishasema kwenye video zilizopita. Wana mavitu mengi ambao wazazi wao hawakuwa nayo. That means kama sasa hivi nyie maisha yenu yamebadilika, kuna vitu vingi vipya, kuna AI, kuna social media, kuna TikTok, kuna nini, kuna sijui Instagram. Vyote hivi vilikuwa wazazi wako hawakutumia, lakini wewe leo hii unatumia. Kwa nini unataka mke wako abaki kule kule ambako mama yako na baba yako walikuwa? Huo sasa ndio ushamba. Kwa hiyo kama we ni mwanaume ambaye unataka una hizo aina hizo za ukandamizaji, za unyonyaji, za ukatili, za unyanyasaji, Pamoja na kwamba mke wako amepambana pambana, maskini ya Mungu anapata viela, lakini bado utamrushia maneno mabaya, utamfanya akose raha, utamstress, yani we mwenyewe hujiamini, huna amani. We ndio wale wanaume ambao Huna hata muda. Biblia yenyewe inasema ishini nao kwa akili, means kwamba you need knowledge. Kukaa na mwanamke, kuweza kumwelewa mwanamke na kumpa space, yani kumuongoza kule ambako wanaume wanasema mimi ni kichwa cha familia, lakini kumuongoza mwanamke kunahitaji akili. Sasa wanaume wengi wengi kabisa huoni wakifanya hizo jitihada hata za kutafuta hayo maarifa, kujua hivi mwanamke ana operate vipi, hivi mwanamke, tunaposema wanawake wako emotional, what does it mean? Lakini wanawake wa sasa hivi ambao ni wajasiriamali, wafanyabiashara, wana hela zao, mahitaji yao ni nini? Wanahitaji nini? Yani mahitaji yao ya intimacy, mahitaji yao ya kuwa yani ya kuwa yani ndio mtafute sasa. Usisubiri hapa nikwambie kila kitu, lakini nachojaribu kusema ni kwamba hawa wanaume ambao waliambao waishi na wanawake zao kwa akili, yani ni zero, ni zero. Anachojua tu ni kupita baa na kunywa, kulewa. Sasa hiyo akili utaipata saa ngapi babangu? Na neno la Mungu liko pale na kusubiria usome uweze kumuongoza huyo mke wako kwa upendo, kwa hekima na kwa akili, eh? Sasa matokeo yake unabaki unasema hawa wanawake sasa hivi wana viburi, wakishapata hela. Sasa hela zenyewe Mungu ameshasema kwamba, jamani, mpaka simu itadondoka. Mungu wetu amesema kwamba asiyefanya kazi na asile. Sasa wewe ni nani unataka mke wako asifanye kazi? Lakini pia Mungu anasema kwamba amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Wewe unataka mke wako akutegemee? Hapana, kumuongoza kuwa kiongozi au kuwa kichwa katika familia, it doesn't mean kwamba wewe ni bora sana au wewe ndio unatakiwa umiliki mali zote. Haya, kama unampenda, Biblia inasema nyie ni mwili mmoja, mmekuwa mwili mmoja, mmekuwa kitu kimoja. Sasa kwa nini rasilimali zote za familia ni za kwako? Umeandika kwenye majina yako, sehemu ambazo kidogo umejitahidi umemwandika kama shahidi, na huyo shahidi means kwamba yani ni shahidi tu, ni shahidi kama shahidi mwingine. Kama kweli ulikuwa unampenda, kwa nini kwenye hizo mali hampo, haukuweki majina yenu yote? Ni wapi, ni kitu gani cha thamani ambacho katika maendeleo yenu miaka yote ambayo unaishi na mke wako kipo ambacho hiki anajua hiki kipo katika labda umiliki wangu, kwa sababu kuna leo kuna kesho. Sasa huwezi kujifanya unampenda mke wako wakati umetengeneza mazingira ya kumcontrol, kwa sababu mtu ambaye anakupenda atakupa power, na power hakuna kitu ambacho ukiacha Mungu, kitu kinachofuatilia ambacho kinakupa access ya vitu ni pesa, right? Sasa wewe kama unamkandamiza mwenzako, hutaki apate hela ili umcontrol, na yule ambaye amejitahidi taidi amejikwamua kidogo, basi ndio unamharasi, ndio yani unamsumbua, humpi amani. Hiyo ni ndoa ya namna gani? Kwa hiyo mandoa kama hayo mengi yamevunjika na yataendelea kuvunjika. So my brother, my brother uliyekuwa hapa unasema kama mke wako anamfollow dada, jiandae ndoa kuvunjika. No, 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 no. Sio ndoa hizo. Cages zenu, keji, unajua makuku yale yanafugwa kwenye macages. Hizo sio ndoa, hizo ni cages mnafuga huko wanawake ili mwa control, mtaki wapate hela, mtaki wafanye kazi, mtaki wafanye biashara, na hata wakipata vijihela vyao kidogo, basi unataka yani unamsumbua, unamharasi, unataka yani wewe umemfuga hapo ili akutumikie, unataka tu wewe ndio akufanyie sijui kitu gani, sio akufanyie. No, hizo ndoa lazima zivunjike, hizo za staili hiyo lazima zivunjike, unless otherwise ujirekebishe. Nenda soma, jitahidi kujua wanawake wanaoperate vipi. Mwanamke, ndoa nzuri ambayo iko balance ni ndoa ya namna gani? Mwanaume anapaswa act vipi? Mwanaume anatakiwa aweje? Anatakiwa amuongozeje mke wake? Na hiyo hilo agizo la Mungu kwamba ishini na hawa kwa akili, ni akili za namna gani ambazo unapaswa kuwa nazo, na sio unatoka unaenda vijiweni huko mnajazana ujinga ujinga, upumbavu upumbavu. Wanawake siku hizi nakwambia ni viburi, wakipata hela ni viburi, sio nini nini, ukirudi nyumbani ni kuanza kugombana, ni ngumu, ni vurugu, ni nini. Hizo ndoa lazima zitavunjika tu, zitavunjika, yeah. So yeah, nilikuja nikusaidie wewe uliokuwa unasema kwamba kama kuna mwanamke ananifuatilia ambaye ameolewa, basi mwanaume akae mkao wa ndoa itavunjika. Sio wanaume wote wapumbavu, ni wale wanaume tu wajinga, wale wanaume ambao wameagizwa kuishi na wanawake kwa akili, lakini hizo akili hawazitafuti. Biblia yenyewe inasema kwa mapato yako yote tafuta maarifa, tafuta knowledge, na watu wangu wanaangamia wakosa maarifa. Ni pamoja na maarifa ya kuishi na wake zetu.